Naam, na ukosefu wa ajira ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazowakabili vijana katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Kufuatia tatizo hili, baadhi ya wagombea wa viti mbalimbali kaunti ya Nairobi wanaitaka serikali ya kitaifa kubuni sera zitakazowasaidia vijana kujiajiri wenyewe. Mgombea wa nyadhifa ya uwakilishi wadi Mountain View, eneo bunge la Westlands, Duncan Bundi anaitaka serikali kuwapa vijana uwezo wa kupata huduma za mtandao ili kuboresha biashara zao na hususan kwenye mitandao. Alizungumza huko Kangemi alipopokea uungwaji mkono kutoka kwa watu wa jamii ya Kisii kuwania wadhifa huo.
Sote pamoja kwa make sure nimeungana na wale wafanyabiashara kidogo, ile rasilimali siko pale county, niwaletee, niwapee mkopo bila faida, na ndio wachinue pia wakae juu kidogo. Kitu ngine kubwa sana nimeintroduce mambo ya wifi ambao nimefanya research, ni pesa kidogo sana, shilingi 66,000 kwa mwezi. Hiyo nitafanya ili watu wafanye kufanya biashara, kwa sababu kila kitu imeenda dijitali. Hata mwana bodaboda unaweza ukapata mteja kwa internet. Kazi yangu ni kuangalia yule ambao amekosa fare ama uniform ama chakula, amekaa nje bila chakula. Tutapita nyumba kwa nyumba, tutaona vile tutasaidiana, tumsukume, kwa sababu serikali italipa shule ili waende shule.
Watu wa bodaboda hata hao si ati wako sawa. Mtu ako na bodaboda ya mwingine ameajiriwa, at the end of the day lazima apelekee mwenyewe pesa na yake ya kuwezesha familia yake ikule haitoshi. So tukiwa na pesa ya biashara maybe kaloni hivi, hata si kama sio kakurudisha, juu hiyo manifesto iko kwa mheshimiwa, tutasaidiana na tutasonga mbele.
Kamati zote, all the business community in Mountain View, kuna wale wanataka pesa ambazo si za kufidia ama pale wanahangaishwa hapa na pale kwa sababu ya loans na from money lending institutions. We think we've had a robust conversation with Mheshimiwa. Going forward, all that will be sorted out duly at its own right time. As for now, I think going forward, we have to look for a way on how we have leaders, the leaders now, in the leadership arena or rather even the political arena, to who are going to have the three things from the entrepreneur, that is the Warren Buffett: integrity, energy, and intelligence.
Wagombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi.